Naam, bwana, it's official kwamba Harmonize ndiye mtumbuizaji rasmi katika siku ya wananchi. Umeona bwana, hii itakuwa ni Jumapili kama sikosei, ni kwamba siku ya wananchi bwana, siku ya wananchi inaitwa Yanga Day. Sidhani kama inaitwa Yanga Day, lakini tunajua kwamba Simba ndio inaitwa Simba Day, lakini kwa upande wa Yanga inaitwa siku ya wananchi. Sasa siku ya wananchi bwana, ni kwamba katika kilele cha wiki ya wananchi ni kwamba moja kwa moja tayari wameshaanza kutambulisha listi ya wasanii ambao watakuwepo kwa ajili ya kuperform. Na moja katika listi hii bwana, hii ni listi bora kabisa kwa sababu wamegusa almost kila engo, yani kila engo ambayo watu wengi sana walitamani kuiona siku hiyo, basi obviously watakutana nayo. Of course kama unavyoelewa ni kwamba DJ Ali B atakuwa ni moja kati ya wadau ambao watasherehesha tukio hilo la siku ya wananchi, na tiketi tayari zimeshakuwa sold out. Maana jana bwana watu wa Yanga walikuwa kidogo wanapitia wakati mgumu sana kwa sababu tiketi za Simba zilikuwa sold out, alafu upande wa Yanga bado walikuwa wamepata full mkakati kuhusiana na tiketi zao kwamba siku ya wananchi kama zimeishauzika zote au la. Hii imekuwa ni kuvutana nguvu, ushindani upo mpaka kwenye mauzo ya tiketi ya siku hizi, kutokana na kwamba iwapo kama siku ya sherehe yenu ikitokea kwamba tiketi zijawa sold out, it means kwamba hakuna wazalendo kwenye timu wa kwenda uwanjani. Umeona bwana, hivyo ndivyo inavyokuaga. Au vipi bwana? Kwa hiyo obviously ni jambo ambalo linaeleweka kabisa kwamba kwa upande wa Simba wenyewe walikuwa wanajitamba kwa sababu tiketi zao zote zilikuwa ziko sold out, lakini kwa upande wa Yanga nao pia tayari tumeshapata full detail kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa wameandika kwamba siku ya tarehe 4 mwezi wa 8 2024 Benjamin Mkapa Stadium kwenye upande wa VVIP tiketi zote zimeshauzika, yani ziko sold out. Umeona? Lakini pia vile vile kwenye upande wa Royal na hapo pia tayari tiketi zote zimeisha kuwa sold out. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa siku ya Yanga Day. Naona sasa hivi zimebakia siku tatu kama sikosei, ikiwa leo ni siku ya Alhamisi, it means kwamba ni Ijumaa, Jumamosi, Jumapili wanakiwasha. Sasa wametoa list ya watu ambao watatumika kuperform siku hiyo, ambapo wenyewe wana kauli mbiu yao inaitwa funga kazi. Na katika hii listi bwana ni kwamba wameelezea kwamba hapa atakuwepo Christian Bella, atakuwepo pia DJ Ali B, na bila kusahau atakuwepo Harmonize Konde Boy. Kwa hiyo it's official kwamba Harmonize ndiye mtumbuizaji wa siku hiyo, kitu ambacho kimekuja kama surprise na hatujajua list itazidi kutangazwa kwa sababu kuna possibility vile vile kwamba wakaja wakatangazwa tena watu wengine ambao na wenyewe nao pia watakuwepo katika performance ya siku hiyo, kwa sababu upande wa Simba kule tuliona kulikuwa kuna Dulla Makabila, kulikuwa kuna Alikiba, umeona hao ndo wasanii ambao kuna Chino, umeona hao ndo wasanii ambao wenyewe walikuwa wamewatangaza. Kwa hiyo huku pia upande wa Yanga napo pia wameanza kutangaza, lakini tunaelewa kabisa it's obvious mambo yanaweza kubadilika, surprises zitakuwa ni nyingi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaeleweka. Lakini kuhusiana na issue ya Harmonize kuwa officially kwamba ametangazwa kwamba atakuwepo, ametinga pale Harmonize akiwa amevaa suruali nyeusi, t-shirt ya Yanga ile ya jezi nyeusi, uzi mpya huo wa Yanga, lakini pia vile vile Konde alikuwa amevaa lile dundo la Balenciaga buti chini, lile Balenciaga ambalo tuliliona juzi lilikuwa lina trend, amelivaa Mnyamwezi kama kawaida. So imekuwa ni big story by the way. Au vipi bwana, imekuwa ni big story. Tumepita katika peji nyingi tu za Yanga, tumekuta wameposti kuhusiana na swala hilo. Umeona? Na hapa tumeangalia hapa, wamekuja hapa wameandika kwamba bwana Bugatti, Haji Manara na Harmonize walivyotinga kibabe Jangwani, makao makuu ya klabu ya Yanga. Usikae mbali, tutakuletea habari zaidi kuhusiana na mkutano huo. Lakini pia Harmonize pia bwana, kumbe tayari ameshatengeneza nyimbo mpya kabisa kwa ajili ya siku hiyo. Hii ni official song ambayo itakuwa inahusiana na wimbo ambayo itakuwa inahusiana na siku hiyo, ambapo kiukweli wimbo ni mkali kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba Harmonize ni mtu aina gani kwenye swala la performance na swala zima la utunzi. Kwa hiyo ameshatunga nyimbo mpya, na hiyo nyimbo bwana ametaja majina ya wachezaji wote ambao wanapatikana katika hiyo track, katika klabu ya Yanga, ni katika kikosi kipya cha Yanga. Ni kwamba tayari Harmonize ameshataja wachezaji wote ambao wanapatikana humo ndani kama vile Aziz Ki, Chama na wengine wote ambao wanaeleweka kabisa kwamba ndio kipenzi cha mashabiki wa watoto wa Jangwani. Umeona? Kwa hiyo Harmonize humu ndani bwana amemtaja Chama, akamtaja Azizi, akawataja wachezaji kibao. Kwa hapa kuna page amekuja ameandika kwamba bwana Harmonize alivyo Tambulisha wimbo mpya kabisa kwa ajili ya siku ya wananchi. Umeona eh? Kwa hiyo ndio wimbo mpya kabisa ambao Konde ameuandaa kwa ajili ya siku ya wananchi. Yeah, so in short ni kwamba nyimbo inaitwa Yanga Hii Unaifungaje? Yaani kama vile anakuambia kwamba Harmonize anataja sifa za kila mchezaji humo ndani, alafu anauliza katika chorus kwamba Yanga hii unaifungaje? Umeona eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Bwana, ni track kali sana. Kusema ule ukweli, for real, for real, for sure, for sure. Hii bwana ni moja kati ya ngoma kali sana kutoka kwa Harmonize kuhusiana na timu hii ya Yanga. By the way, ni kitu ambacho kimeisha kuwa solidify kabisa kwamba mtu ambaye ni official ambaye anatengenezaga ngoma za Yanga kwa siku hizi za wananchi ni Harmonize. Watu wengi sana walidhania kwamba labda atakuwa ni Diamond kwa mwaka huu kwa sababu Diamond amekuwa karibu sana na timu ya Yanga, lakini at the end of the day ni kwamba haijawa hivyo. Kwa hiyo mtu pekee ambaye anatengeneza nyimbo kwa ajili ya klabu ya Yanga hususan katika siku hizi za sherehe ya wananchi ni Harmonize. Hili limejithibitisha baada ya ngoma hii tena ya mwaka huu, msimu huu mpya wa 2025 2026 kuwa ni Harmonize ndo ametengeneza hii ngoma. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao wakiwa wanasifia nyimbo hiyo, lakini pia kumekuwa na comment nyingine za tofauti tofauti. Kwa mfano kuna mtu hapa ameandika kwamba Manara sasa hivi havutii tena, tuwe tu wa kweli, bora Ally Kamwe afanye kazi nyingi, bora Ally Kamwe huyu afanye kazi nyingine, kama Kamwe hatuwezi kumwamini. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, mashabiki wa Yanga ukiwaambia swala la kujaza uwanja ni mtihani kwao, ila waambie Jangwani kuna supu, wae mapema kabisa saa 12 asubuhi watakuwa wameshafika. Kwa mtu anasema kiukweli, huyu anaitwa Omi Dingala anasema kwamba bwana, bonge moja la ngoma, asante sana Harmonize, hii ngoma tutaselebuka nayo kesho kutwa. Kwa mtu anasema kwamba bwana, Bugatti bwana ni mtu ambaye anapenda sana burudani, hebu muangalie alivyokuwa na vibe. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kwa hilo vibe la hiyo ngoma bwana, ngoja tu na mimi pia nikanunue tiketi. Hii ndio influence au inspiration ambazo wasanii wanazo. Yaani ngoma imeonekana kwamba ni kali kiasi kwamba mtu alikuwa ametulia zake nyumbani ameamua okay, kama mambo ndo hivi bwana, itabidi tu nikafuate tiketi na mimi nikaselebuke uwanjani. Umeona bwana? Ya, pia yupo Christian Bella, vile vile yupo DJ Ali B. Ya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na wewe pia ukiwa kama ni mdau, weka maoni yako, unazungumziaje ngoma ambayo ametoa Harmonize kwa ajili ya timu ya Yanga, lakini pia vile vile hebu tuambie kuhusiana na performance hiyo, unahisi kwamba nani ambaye atampiku mwenzie kati ya Simba na Yanga katika siku zao, Simba Day huku siku ya wananchi. Unahisi kwamba nani atafanya poa zaidi kwa listi ya wasanii ambapo walivyojipanga na maandalizi ya ngoma ambazo umezisikia? Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.